Akizungumza na wanahabari, kamanda wa polisi mkoa wa Iringa Juma Bwire amesema Mhandisi Mshana ambaye ni mkandarasi amekamatwa Mei 3 akiwa nyumbani kwake, ikiwa ni siku moja baada ya rais kutoa agizo hilo.
Alitoa agizo tarehe 2 mwezi wa 5 wakati akiongea na wanajamii wa chuo cha Mkwawa kwamba ulifanyiwa uchunguzi na tupate kupata taarifa kamili. Napenda kutoa taarifa kwenu jioni kwamba Jeshi la Polisi mkoa wa Iringa tayari tumemkamata mkurugenzi mtendaji wa MNM Engineering Service Limited aitwaye Godwin Gerson Mshana. Huyu ni mhandisi, kabila yake ni Mpare, miaka 62, Mkristo na ni mkazi wa Gangilonga A.
Kamanda wa TAKUKURU mkoa wa Iringa Aidan Ndomba amesema baada ya mkandarasi huyo kukamatwa, kikosi chao kinaendelea na uchunguzi wa ujenzi huo ambao thamani yake inaonekana kuwa juu zaidi ya thamani halisi ya jengo.
Kwetu sisi tunaona ni swala la kijinai, kwa hiyo tukaamua tuunganishe nguvu kwa kuunda kikosi kazi cha pamoja, na kama alivyokwisha kusema kamanda kwamba mkandarasi aliyejenga ile jengo ambalo inaonekana kwamba thamani yake halisi iko juu kuliko thamani halisi ya ile jengo ameshakamatwa, na sisi tunaendelea na upelelezi ili tuweze kupata ushahidi wa kutosha na kumchukulia hatua zinazostahili.
Amesema mkandarasi huyo alifanya kazi hiyo kwa miaka 4.5 kwa shilingi bilioni 3.6 bila kumaliza ujenzi huo ambao baadaye uliendelezwa na mkandarasi mwingine na kufanya thamani yake ifikie shilingi bilioni 8.8. Rais Magufuli akiwa katika ziara yake mkoani Iringa alitembelea chuo cha Mkwawa na kubaini ubadhirifu huo uliofanyika katika ujenzi wa ukumbi, hali iliyomlazimu kutoa maagizo ya kukamatwa kwa wote waliohusika na ujenzi huo. Kutoka mkoani Iringa, Zuhura Zoheri, Azam News.